Ya kumwakilisha Yesu. Amen. Kwa kipindi chake kitakatifu cha kumtolea Bwana. Zinaitwa sadaka takatifu. We kama unatoa sadaka za dhambi, shauri yako. Sisi tukitoa tunajua Mungu anaenda kutubariki kwa sababu tumetoa sadaka takatifu na iliyokubalika mbele ya Bwana. Hatutatoa kama Kaini, tutatoa kama Habili. Amen.
Amen.
Ikakubaliwe na Bwana. Tunatoa kama Ibrahimu, tunatoa kama Isaka, tunatoa kama Yakobo, tunatoa kama watumishi wengine waliomtolea Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So unaona Yesu alienda kusimama mahali akatazama. Amen. Akiangalia ni wakina nani ambao kweli wameamua katika upendo wa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ya, vitu kama hivyo. Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Ndio. So ni jendeta? Oh. Basi azime pale, sije ikaja huo moto ukachoma hiyo jendeta. Amen. So andaa tu sadaka yako nzuri. Sema nzuri.
Nzuri.
Unajua huwezi sema nzuri maana unajua kile unatoa. Lakini ukisema nzuri unajua unatoa nzuri ya kumpendeza Bwana, sio kumpendeza John. Haleluya. Sema nzuri.
Nzuri.
Sema nzuri.
Nzuri.
Sema nzuri.
Nzuri.
Amen.
Amen.
Sema mimi nampenda Yesu.
Mimi nampenda Yesu.
Na nitamtolea sadaka yangu.
Na nitamtolea sadaka.
Na itafanyika sadaka takatifu.
Na itafanyika sadaka takatifu.
Maana nitatoa kwa uaminifu. Sitamuibia Bwana.
Sitamuibia Bwana.
Amen. Nimesema, nimeapa, nimekuapisha kiapo. Amen. Wacha tu Mungu atamtia nguvu. Huyu ana huduma. Huyu anakuja kuhubiri. Amen. Asifiwe Mwokozi. Kuna mahali pengine ambapo Yesu alikwambia nijaribu kwa namna hii? Ni wapi? Alikwambia nijaribu kwa kufunga? Alikwambia mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na lakini kwa kumjaribu si kwa hapo. Wala hakukwambia nijaribu kwa maombi. Mahali alipeana ruhusa ya kujaribu ni kwa maana hapo ndipo anajua roho ya mwanadamu. Lakini wewe haujui. Wanaokuchezea ni wengine, lakini Yesu hakuchezei. Yesu anakuokoa. Tunaelewana? Tunaelewana? Haya. Amua kumtolea Bwana. Hizo bahasha zinazopita, utatoa sadaka yako, utaandika jina lako. Amen. Ya, wengine wanaandika mpaka namba zao za simu, it's okay, wengine naongea na wao. Sawa, vizuri. Haleluya. Ni vizuri. Amen. Wakati mnaandaa kumtolea Mungu, kuna mama mmoja itampatia ruhusa, ameniomba anataka kushuhudia. Na huo ushuhuda isiwe ndoto. Jua wengine tunachukua muda mrefu. Kama aliota sijui akienda mbinguni akirudi akifukuzana na watu. Hizo zina maombi, unahitajika muone pastor muombe. Tukiruhusu mandoto hapa tutatoka hapa saa 8 za usiku. Amen. Haleluya. Ukisema ni ushuhuda, wewe ni ushuhuda kweli, si ndio? Yeah. So wakati wanapoendelea kuandika bahasha zao, kuja tu watakusikiliza. Kuja washuhudie. Anaitwa Pamela Kwekwe. Pamela Kwekwe, nimepewa barua yako. Ama hayuko? Uko wapi? Uko wapi? Oh, wewe ndio unaitwa Pamela Kwekwe. Haya, karibu Pamela. Tunawapatia muda nyinyi. Nyinyi ndio mnainuka. Ile kipindi mnafaa muinuke, hamuinuki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Kwani mic ina nini?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Asifiwe tena Masihi.
Ongeza sauti. Ongeza sauti.
Kwa majina naitwa Pamela Kwekwe. Mimi ni mama wa watoto watatu.
Amen.
Ninashukuru Mungu kwa kunipatia hao watoto. Mungu ni mwaminifu.
Niliingia hii kanisa mwaka wa 2022 kama sijasahau.
Mwaka wa 2020.
22.
So ako na miaka mingapi sasa? Pigie makofi sana. Ushirika wa nguvu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Nilipoingia hii kanisa nilikuwa na matatizo mengi sana.
Amen.
Mungu ndio anajua.
Kweli.
Lakini nilipoingia hapa nilikuja ni kwa ajili ya kuombewa ili yale matatizo yaniondokee.
Ndio. Ya kuondokea. Yeah.
Tatizo la kwanza nilikuwa ndoa yangu hata siwezi eleza kwa ufupi.
Yes. Ilikuwa kama ni ndoa ni parare.
Ilikuwa kambe ni ndoa, kambe si ndoa.
Yes.
Mume mwenyewe kulikuwa na, yaani hiyo story ni ndefu lakini nataka nifupishe kwa haraka.
Eh.
Mume alikuwa amepata kazi, alikuwa yafanya kazi nyumbani kwao, akaniacha huku Likoni na hao watoto. Lakini akienda kule tulikuwa tumeelewana kwamba tutakuwa tukisaidiana.
Ndio.
Lakini mambo hayakuenda hivyo.
Yeah.
Alikaa kama kulikuwa na kazi anafanya, juu nilikuwa nikienda akiniita nikienda nikiangalia ile kazi, kazi ilikuwa inaenda kwa ufupi, kazi kama ni mwanzo huwa inaenda polepole. Lakini Mungu naona pia hapo napo walikuwa na sababu, kazi ilienda ikaanza kuwa vizuri.
Kweli. Yes.
Lakini naye sijui shetani wala mvipi aliingilia kati, uhusiano wetu ukawa tayari unaenda ukipungua.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi nikiwa huku Likoni, yeye yuko kule.
Mhm.
Hiyo kazi kwanza ilikuwa inaenda vizuri mpaka mimi mwenyewe nikienda pale huwa alikuwa akiniita baada ya wiki 2, nikifika pale naona kazi inaenda vizuri kweli.
Yeah.
Lakini haikuwa inanisaidia.
Mm.
Sasa mimi nilikawa ninapata shida na msongamano wa mawazo kweli.
Yeah.
Lakini nilipopata hii kanisa nikaingia hapa, kitu cha kwanza nilipoingia hapa kanisani ni wakati katikati ya wiki.
Mhm.
Hiyo siku nilikuja nikapata Mama Monica ndo alikuwa akiombea watu.
Amen.
Unaenda pale pale kando unaombewa, unasema matatizo yako, unaombewa mmoja mmoja.
Ndio.
Kwa kweli mimi ni hapo nilichukua imani na nikaombewa.
Imani ya Amen.
Mama Monica naye aliponiuliza, unajua ulikuwa unaulizwa pale, nikawa naelezea yale matatizo yangu.
Una shida gani? Ya.
Sasa nilipoelezea yale matatizo yangu, yule mama kwa hakika na ukweli wa Mungu aliniombea tayari kuhusu ile ndoa.
Mm. Ndio. Pigia Yesu makofi mazuri. Ya.
Aliniombea kuhusu ile ndoa mara ya kwanza.
Kwa jina la Yesu.
Mara ya pili niliporudi akarudi tena pale kwa ile ndoa.
Ya.
Mara ya tatu niliporudi nikapata Mama Monica pale pale, nikapata tena hiyo hiyo ndoa.
Ya. Amen.
Nikaenda nikiwa naenda nyumbani, naenda nikijiuliza mwenyewe, kwani huyu mama ameona nini?
Ya. Kwa jina la Yesu.
Mbona penye napata shida mimi na huyu mama nikifika pale ni hiyo hiyo ndoa.
Anamuonea hiyo. Ah, pigieni Monica makofi. Shangwe na vi. Yeah. Yes.
Ilipofikia Sunday sasa nikaja hapa kanisani.
Ndio.
Hata hapo nilikuwa naona nilikuwa nimeokoka, lakini kwa kweli unaweza ingia kanisa ukawa hujapata kanisa kama hili yenye nilipata hapa.
Ule uokofu wa kwenda na kurudi. Ndio.
Hapa mahali kuna Mungu wapendwa.
Ai, kwa jina la Yesu.
Kama umeingia hii kanisa na kile ulichokipata hapa ni hicho hicho, Mungu anatenda kulingana na vile ulivyo.
Mhm. Mhm. Amen. Amen.
Kwa kweli naona tu nimeelezea hapo sasa, nataka niende tu kwa ushuhuda.
Ah.
Nikiingia hapa hata nilikuwa na mtoto mwenye nilikuwa nimempeleka pale kwa Mwaima, yule mtoto wangu wa kwanza.
Ndio. Eh.
Kufika pale kwa Mwaima wakamdunga sindano ile ya ganzi, alikuwa anataka kufanywa nini, kutairiwa.
Eh.
Sasa kabla sijaingia hii kanisa, nilipofika pale yule daktari alimdunga sindano, akawa anataka kumtairi, lakini sijui shetani aliingilia wapi, akasema yule mtoto ana matatizo. Wapendwa.
Eh.
Sasa hiyo kitu ilinifanya mtoto alikuwa na miaka 3, lakini ilienda mpaka ikafikia miaka 5 na hajapelekwa. Na yule daktari ilimshindikana kumtairi, anasema mtoto ana matatizo, sijui tundu ya mkojo wake, sijui kuna matatizo gani, sijui hata zaa, sijui nini, yani mambo mengi hata sikuelewa. Alafu yule mtoto wangu mimi nilikuwa namuona yuko sawa. Sasa nilipopata hii kanisa, yule mtoto hakumtairi. Sasa yule mdudu wake alikuwa hapa na pale, mara anatoa uchafu, mara anafura. Basi iliendelea hiyo hali hivyo hivyo mpaka nilipofikia hii, nilipoingia hii kanisa sasa, nikaja nikapata mama mwingine hapa akanielezea kwamba pale Half London kuna daktari mwingine ni mkuu wa kule Makadara anatairi.
Oh. Ni katoto kadogo.
Sasa nikachukua hilo jukumu, lakini yule mume wangu ulikuwa hatuelewani. Sasa nilipopata hayo maombi hapa na vile nilielezwa na huyo mama, nikachukua tena hatua ya kumpigia simu ili nipate kumpeleka pale.
Hakuna kuachana. Amen. Kuna ile ya ti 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 hiyo ndio Pumzisha baraka.
Sasa nilipokuwa nataka kumpeleka pale, kwanza nilipompigia simu huyo mume nikamwambia mimi mtoto nimepata mahali nasikia nataka, kuna daktari anatairi, nataka kujaribu hapo nikaone, kwa sababu nimeambiwa ni daktari mkubwa, huenda atanisaidia. Akaniambia basi sawa, akanitumania 1000.
Huyo bwana alikuwa hataki.
Huyo bwana na alikuwa hataki kwenye walikusudia.
Alikuwa hataki, akatumana 1000.
Akanitumania 1000.
Ukasikiaje?
Nikasikia raha. Alafu na mimi nilipopewa hiyo 1000 nikachukua tena imani, nikaja hapa madhabahuni nikamwelekezea baba, lakini sikumuelezea kwamba nilikuwa na barua nataka na Makadara. Nikamwambia tu baba, nataka kwenda kutairiwa mtoto wangu, naomba uniombee. Baba akaniombea pale, nikaondoka. Hiyo kesho, hiyo siku yule daktari alikuwa ameniambia wewe uje Jumapili, kwa sababu Jumapili ndio huwa niko off ya pale kwa ile hospitali yangu. Nilienda asubuhi nikamkosa, nikasema hata siendi kanisani, acha tu nibebe hiyo imani. Nilipofikia jioni nikampeleka tena. Akaenda akatairiwa, nilimshikilia mwenyewe yule mtoto wangu, sikushikiliwa hata na mtu.
Kwa mwenyewe.
Alafu yule mtoto hata hakunisumbua hata daktari, ile dawa yenye ilikuwa nununue ukampe mtoto ile ya maumivu alinipa bure, kwa sababu yule mtoto vile alitairiwa vizuri.
Ehe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nikimaliza kazi ninavalisha taji. Nikimaliza kuhubiri ninaenda kwa Baba. Haya, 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 haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtoto wangu alipona. Ushuhuda wa pili, ilikuwa na dada mwenye nilikuwa nimesumbuka naye miaka 3 hapati usaidizi.
Alipona. Ya. Dadangu. Ya.
Hiyo wakati nilipookoka hii kanisa nikaona mambo yanaenda vizuri.
Ehe.
Kwanza hata nakosea, Mungu anisamehe. Huo ushuhuda alikuwa ni watatu. Ushuhuda wa pili, nilivyoendelea kushiriki hii kanisa, nilikuwa hapa hiyo siku ya Jumapili by saa 9 nikaona 10,000 imetumana kwa simu yangu.
Eh. Ya. Mhm. Mm. Wow, 10,000.
Kidogo shetani anataka kuingia.
Moja, mbili, tatu. Mama. Ah. Hebu nikote. Hii ni ya corona. Hii ni ile salamu ya corona.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hii kanisa ina Mungu.
Eh? Ah.
Hey. Haya, nilipoona hiyo 10,000 ime nini hapa. Hata hiyo siku nilikuwa nataka kutoka pale, leo pale mlangoni hataki nitoke. Nikasema atafanyaje?
Wewe wa mlangoni wewe. Wewe wa mlangoni wewe. Wewe wa mlangoni wewe. Wewe wa mlangoni. Ah.
Nasema hiyo shida yenye niko nayo hii.
Nilikwambia wasikize watu. Mtu akikuelezea nani yake uruhusu. Na wengine waume zao, sio? Endelee.
Hiyo 10,000 imeingia hapa, na hiyo siku tena nikiingia hapa ilikuwa watoto hawaendi shule, walikuwa wameregeshwa.
Eh.
Sasa mimi ninafanya kazi ya hoteli.
Yeah.
Hoteli tu ndogo hizi za
Najua tena unajua kupika maharagwe ya nazi sana.
Sasa ile kazi pia ilikuwa imekufa.
Eh. Kabisa.
Sasa nilipomwambia watoto, yule mume nikawa nimemwelezea kwamba watoto hawaendi shule, waliregeshwa, wanataka na school fees.
Yeah.
Akaniambia wewe si unapika, wape chakula tu.
Mm. Mm.
Hilo ndio alikuwa akiniambia.
Nani?
10 na ndio alikuwa anadaiwa. Alafu hata ile nyumba alikuwa ameniambia yeye ndio atalipa.
Eh. Yeah.
Lakini ikawa imeenda imefika miezi 2 sijalipiwa. Yule mama mwenye nyumba pia naye ameanza kuwa mkali. Bwana Yesu asifiwe. Haya, sasa nilipoona hiyo 10,000 nikasema, ha, hii 10,000 imetumwa na imetumwa na agent. Hakuna jina la mtu. Si nikaitoe basi ni push mahali.
Eh, yeah. Kanema. Kanema.
Yule wa pale mlangoni akawa ananisumbua sumbua mpaka ile simu akaanza kupiga yule mume wangu sasa akanipigia simu. Akaniambia ndio akaniruhusu nikapita. Akaniambia umeona 10,000 hapo ndani? Nikamwambia nimeona. Akaniambia hiyo pesa usitumie, mimi mwenyewe niko njiani naja. Akasema
Mapenzi ni raha. Mapenzi ni raha. Mapenzi ni raha. Wewe hujajua kupenda wewe. Wewe unaomba mume wako aende wapi? Aende wapi? Wewe kweli ni mchawi wewe. Wewe ni kachawi. Unaombeaje mume wako akutoroke? Badala umuombee arudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, nilipotoka hapa kanisani kufikia by saa 1:30 mume akaingia kweli. Akaniambia mimi venye unaniona hivi hivi.
Maombi.
Nilikuwa nimeenda kufanya shopping ya duka. Alikuwa anafanya kazi ya duka. Alikuwa amefungua tu kama kibanda lakini kimejaa vizuri.
Yeah. Kabisa.
Ukishinda pale kufikia jioni ninafikisha hata 12,000.
Wa.
Sasa akaniambia unaona hiyo pesa yenye Alikuwa na dada zake walikuwa wamemaliza class 8. Sasa nilikuwa kuwa nao huku kwanza, alafu ndo ni wakarudi kule kwa ajili ya kupelekwa shule. Akaniambia hao wasichana naona hawataenda shule, waliambiwa watatafutiwa tu kama ni training yoyote watafundishwa. Kwa hivyo nimeona kule niwache hao wasichana, mimi mwenyewe nije huku nibangaize na kazi zingine, lakini tuwe tutakaa pamoja.
Amevutwa in Jesus name.
Nikasema asante. Sasa mume alirudi, huo ni ushuhuda wa pili.
Ah, ngoja wewe, ngoja.
Kwa ufupi, mume alirudi na akachukua jukumu lake kama mume.
Saizi yako wapi?
Bado baba naja navo.
Maombi yangu yafike kwako. Ah. Moyo uliobondeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes, moyo uliobondeka hautadharauliwa na Bwana.
Ushuhuda mwingine watatu sasa.
Yeah.
Nikaona penye kama huyu mume wangu alirudi, mtoto wangu alipona.
Yeah. Kweli.
Kwa nini yule dada nikakaa sasa na dada yangu Mama Kedani bibi ya Mungu. Nikamwambia sisi tukachukue yule dada yetu.
Bibi ya Muli, mzee wa kanisa.
Tukachukue yule dada yetu kule nyumbani tumlete hapa.
We. Yes.
Yule dada alikuwa amejifungua mtoto lakini alikuwa amesumbuka sana, hata huo ujauzito wake hatukujua kwamba ni ujauzito.
Maskini Bwana.
We, Mungu ni mkubwa.
Hakika.
Hii madhabahu jamani inanena.
Pigia Yesu makofi hata kama unasikia kugongwa. Hata kama unasikia wivu. Ah.
Nataka niwape siri moja.
Nipatie na mimi
Kama umekuja hii kanisa lakini umekuja na shida zako, usimtumanie tu huyu Mungu mwenye yuko hapa mahali.
kwa jina la Yesu. Kabisa. Ukabaki na yeye peke yake. Uache nini?
Yale yote mengine yote uliyoyaacha yaache hivyo hivyo. Ubaki tu hapa ukimwabudu Mungu wako, ukitoka hapa unaenda nyumbani. Katikati ya maombi ukija hapa, fuata yule yule tu Mungu aliye mahali hapa.
Kabisa.
Pata mafundisho, usipate mambo mengi.
Usipate mambo mengi.
Huyu Mungu wa Yerusalemu jamani. Mimi naona hata sijui niseme nini. Ukiniona hivi unaona kama sina raha, lakini ndani ya moyo wangu Mungu anajua.
Niambie mwenyewe. Yerusalemu fire. Yerusalemu ni moto. Yes, haya.
Alipelekwa kule kwa Bwana akionekana kama ana fadhali fadhali, lakini kulikuwa hakuna fadhali yoyote. Akapelekwa kule kwa Bwana, yule mume alikuja akamchukua.
Ati.
Kufika kule, vile vita vya kitambo vilivyokuwa akinipiga mimi na mume wangu vikawa vimerudi.
Yeah.
Nilikaa naye sana pale, hata kunipiga ashawahi kunipiga. Hata hapa kanisani ashakuja kunipiga hapa, kama mlijua wale wenye niliingia wakiwa hapa kwanza kwanza na kina mama nini.
Huyo dadako.
Nilimleta hapa, sasa akaanguka akaja huku mbele ya madhabahu, sikujua mimi.
Kwa sababu ndio umemleta kanisani.
Sasa nilivyokuwa niko hapa, sasa akaja nikaona kambi anaenda kukaa, kumbe anakuja kwa vita.
Sasa hilo kiroho. Ah, nimeelewa hilo.
Alikuja akashika hapa, nilikuwa nimebeba mtoto wangu. Tukavutana hapa mpaka mimi nami sikujua yuenda aje.
Na bado nataka nitoke kwake huyu.
Sote tukaingia hapa sote. Mpaka tukainuka hapa sote. Lakini Mungu ni mkubwa.
Jumapili.
Ilikuwa Jumapili deliverance.
Deliverance. Kile waka kimewaka.
Na sasa
Kinainuka kimeinuka. Rakabo sandarabozaya. Rikabo shika kaka kaka. Hey. Raba zende
ule wakati alipokuwa hapa hakuwa na mtoto, mtoto alikuwa na miezi 4, alikuwa amepokonywa na mume anampea maziwa. Na mimi nami nikachukua jukumu la kuchukua dada yangu, nikasema huyu sitomwacha, tukaa naye hapa.
Kwa jina la Yesu. Nani anapenda ndugu zake? Ah, wengine una. Nani anapenda ndugu zake? Kama mlikosana in Jesus name akutafute. Akutafute. Akutafute na umuokoe katika Yes.
Alipokuwa yuanza kufunguliwa hiyo siku, ilikuwa ni usiku, nilikuwa naye kule nyumbani.
Aha. Yes.
Sasa ile wakati alikuja alikuwa akianza vile huwa anapigana. Sasa ule wakati pia hapa alianza kunivuta, akambi alikuwa ananiambia sasa jipange.
Na alikuwa na nguvu.
Tulipofika kule kwa nyumba kikaumana tena.
Lakini unakaa una nguvu.
Sikuwa na nguvu, lakini Mungu alinipa nguvu huo wakati.
Eh.
Kwa sababu hiyo siku mimi nilikuwa na watoto wangu watatu tayari.
Eh. Uh-huh.
Sasa yeye alikuwa akiinuka kama anataka vita, huwa ananiambia vita finyanga finyanga vyote vile viishe, faranga vyako vyote. Alikuwa akiniambia hivyo.
Lakini alikuwa si yeye.
Lakini alikuwa si yeye, hata mimi najua. Sasa huo wakati nikamwambia mume wangu fanya hivi.
Eh, alikuwa si yeye.
Yeye alitoka kambi anaenda kujisaidia, aliporudi akaniambia, akawa yasema sitaki shetani, sitaki shetani, sitaki shetani. Sasa aliposema hivyo nikamwambia he, kimeumana. Sasa wewe fanya hivi, chukua hao watoto toka nao nje, alafu nifungie na nje nibakishe mimi na yeye.
We.
Alafu kwanza
Twende twende.
nilimwambia mpigie simu pasta. Alipompigia simu pasta akawa hashiki.
Yaani iliita kambe inaita kambe haiiti.
Yeah.
Nikasema sasa nitafanyaje hapa? Mungu nisaidie na unipe nguvu.
Mungu akutie nguvu.
Ah.
Ndio maana huwa nawafundisha saa zingine.
Sasa nilipomwambia Mungu nitie nguvu, ndio nikamwambia, ndio nikapata ile nafasi ya kumwambia mume wangu toa hawa watoto nje, alafu nifungie na nje nibaki peke yangu.
Yeah. Mume akakubali.
Mume akakubali tayari, akatoa wale watoto akafungia na nje.
Mke wangu apigane na mapepo.
Ah. Sasa alipofanya hivyo, sasa akawa ananiambia wewe si una nguvu za kumtoa shetani, sasa nitoe.
We.
Na mimi namwambia na mimi sina nguvu za kumtoa shetani, muite Mungu akutoe shetani.
Yes. Yes.
Sasa ilienda hivyo, mara nagonga huku, mara anakuja kwa nguvu anataka kunipiga, namwambia nipige, lakini mimi sio inaweza kutoa mtu shetani. Mwambie Mungu akutoe shetani. Sasa ilienda hivyo, akaona sasa akinisogelea hivi, sio alikuwa anaona nini, ananisogelea.
Kuna roho wa Mungu ndani yako in Jesus name.
Sasa kuja hivi.
Hata wewe pokea hiyo.
Alijimwalia maji, akajimwalia maji, akajimwalia maji, akainama akaomba. Hapo ndo alikuwa anaanza kufunguliwa. Sasa ikaenda hivyo hivyo mpaka akarudi sawa kwa kweli. Na maombi ya hapa Yerusalemu, Mungu alimsaidia. Sasa hata ana mtoto wa pili na ananyonyesha mwenyewe, ana mwaka mmoja na miezi 7.
Na alikuwa ameambiwa hata wewe za mtoto mwingine.
Hata huyo mtoto hata sasa yuko kwake, hayuko hapa, ndio maana hamuoni hapa kanisani. Yuko kwao Rabai.
Hata Purity hayuko. Kama ni yule mwingine.
Huyu mwingine bado. Bwana Yesu asifiwe.
So, amen.
Haya, ushuhuda wa nne sasa ni wa mtoto wangu yule mdogo aliyekuwa yuko mgongoni nikiingia naye hapa.
Sasa.
Alienda akafikisha mwaka mmoja na miezi 3. Yule mtoto akawa hatembei, hasimami, hii miguu. Nikachukua hivyo hivyo imani, nikamleta kwa baba pale, nikamwambia baba, huyu mtoto wangu ana mwaka na miezi 3 hasimami.
Asema
Yaani yeye ukimsimamisha anasimama tayari hivyo hivyo, lakini hajaribu hata kuinua mguu kubadilisha.
kwa jina la Yesu.
Akaja pale akaombewa, hakumaliza hata mwezi, akachanganya mpaka sasa yuko sawa.
Yeah.
Na
Yes. Hata wewe huyo sijui sasa unaendeleaje? Hebu inuka tukuone. Hebu tembea. Yes. Unaendeleaje sasa?
Niko sawa, niko sawa.
Kiasi. Hakuwa hivi. Mungu anaendelea kumfungua. Na hakuzaliwa hivyo, ni kurogwa alirogwa. Lakini saa hizi anaenda kufunguliwa. Nafurahi sana kumwona amesimama. Oh Jesus. Sina la kukupatia Bwana. Ni mambo mengi unayatenda. Ninafurahi kwa kumuona, lakini najua Baba nguvu zako zinaendelea kumfungua zaidi. Hata waliomroga watakimuona watamshangaa. Asante Yesu. Amen. Hata juzi nilikutana naye town. Akasema kweli Mungu anabadilisha. Mtu ambaye alikuwa hawezi hata kunania.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushuhuda wa mwisho sasa ni sasa nilivyoona Mungu hapa yuko kweli ananitendea, kukatolewa bahasha hapa. Huo wakati mimi nilikuweko. Sasa zile bahasha zikawa zinatolewa, waambiwa ile bahasha uombee kile chenye unataka, ni kazi, ni mtoto, ni ndoa, chochote kile unataka kulingana na ile bahasha penye unachukua.
Yeah. Mnakumbuka hiyo?
Kuna wengine walichukua bahasha hapa, mimi pia nilichukua, lakini mimi nikamwambia Mungu, nataka vile mume wangu amekuja mahali hapa amenirudia, nataka apate kazi sasa, awe na kazi, maisha yaende mazuri.
Yeah. Ndio. Yeah. Yes. Apate kazi. Awe matamu.
Ile kazi kwa kweli sikujua ni kazi gani, mimi nilisema tu kazi.
Kazi.
Sasa hata haikuchukua muda, kapatikana tayari kazi.
Ndio. Ehe.
Ilipopatikana ile kazi, akaja akanielezea mume wangu, nikamwambia basi kama ni hivyo twende pale kanisani ukaombewe.
Ehe. Eh. Ushaita mume wako hivyo, mume wangu basi? Ama wewe unamuita wewe basi? Angalau hata hayuko hapa, lakini hata huwa anafuatilizia hizi vitu kwa mitandao, atasikia raha. Yona mke wangu ananiita mume wangu. Wewe huna time ya kumuita mtu mume wangu. Alafu unasema hauna ndoa. Ndoa unayo, lakini speech, yani kuongea, voice zako ni mbaya. Mume wangu. Neno unasikiaje ukiitwa mume wangu bwana? Eh? Mume wangu.
Nilipomleta hapa kanisani ilikuwa katikati ya wiki,
Lakini wewe ni wewe.
akaja akaombewa. Alikuwa amepata kazi huko Amerika. Kazi yenyewe Kusoma vile, lakini ni ndani ya meli, sijui baharia.
Baharia.
Sasa alipokuwa yataka kwenda kufanya interview, nikamleta hapa, akaja akaombewa.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa kweli shetani naye huwa hapendi raha.
Na huwa hapendi mafanikio ya mtu.
Sasa alipoenda pale kwa ile interview, yule aliyempata pale, wajua ni mambo na kompyuta, hakuwa anamueleza yale maswali yenye alikuwa amesomea, hawakuelewana.
Ndio. Yeah. Ndio. Kabisa.
Alivyorudi akaniambia, mimi kwanza ndo nimefeli kabisa. Nikamwambia usikate tamaa, rudi tena pale pale kanisani ukaombewe, ukamwelezee pasta kwanza, atakuombea.
Yeah. Mungu yupo. Yeah.
Akasema ni sawa. Akarudi tena hapa. Hata hiyo siku hakuja na mimi, alikuja peke yake.
Yes. Alikuja peke yake. Nakumbuka hiyo siku.
Kwa mambo yamekuwa mabaya. Hapa napo alipokuja kusikiza neno akaambiwa haya maombi yenye yamepita hapa, kama una imani hata ina haja, unaweza enda.
Amekuja.
Lakini Mungu alikuwa na kusudi na yeye.
Yeah.
Alitoka hapa hakufika mbali, huyu pastor sijui ilikuwaje, akamkumbuka kwamba amekuja na hakupata yale matokeo yenye ametoka kule, akamtumania, anasema alitumana msichana. Akafuatwa akaja akamuelezea pastor, akaambiwa na pastor, usijali mwanangu, yule yule mwenye amekuacha ndiyo yule yule atakayekutafuta.
Ah. Rubbish. Wewe. Yes. Huyo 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 amekukataa huyo.
Kwa hivyo hivyo kweli, yule yule aliye hawakuelewana, alienda akabadilisha sijui profile tena, akaanza tena kuchat tena na nini na huyo maneja wake, akapata tena huyo huyo. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Alipokuja hapa sasa, nafikiri hata hiyo siku akimwelezea ataka kumuelezea pastor, alienda akampata pale, ilikuwa ni Jumapili, nataka kwenda kufanya tena interview. Mpaka pastor ndo akaelezea kwamba mambo yamekuwa mazuri, kijana wangu amefaulu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani aliingilia kati, wapendwa, lakini kama umesimama hapa, Mungu hakuachi
Alafu oh, mwambie ukionekana na unataka kwenda kufanikiwa lazima ujaribiwe, alafu uonekane imani yako ni ya kutingishika ama ni ya kusimama.
kufanikiwa kabisa. Mume alipopata tu ile visa
Yeah.
ya kazi,
Yeah. Ehe.
sijui alienda akapata ushauri wapi.
Eh.
Sasa akawa simuelewi. Ya ile wakati wa Jumapili ukimwambia twende kanisani, anasema we nenda.
Ehe. Wewe nenda. Kawaida wanaume.
Na mimi nami naenda kweli, sikatai naja zangu.
Yeah.
Wakati mwingine anakwambia we, naona leo hakuna kwenda kanisani, hata mume wako yuko ndani ya nyumba, wewe ndio unajitayarisha kwenda kanisani, hata huoni haya. Namwambia mimi sioni haya kwa juu vile ninajua Mungu mahali penye amenitoa.
Sasa ni nani wewe huyo?
Huyo mume anataka kuna kanisa alienda.
Wanaume, wanaume jamani. Ah, na uliombewa.
Sasa hiyo hali ilikaa ngumu, lakini mimi nilisimama hapa hapa mpaka baba siku moja akaja akaniambia, mwanangu, ilikuwaje?
Ehe. Ehe.
Mbona baba simuoni tena, ni vipi?
Eh.
Nikamwambia baba, nikamwelezea ile story kiasi.
Eh.
Baba akaniambia weka na imani, nami nikabeba kweli hiyo imani.
Yeah. Kwa jina la Yesu.
Mume wangu alifanikiwa na ile, lakini kulikuja kukablokiwa kila kitu, akawa hata mawasiliano hakuna tena, mpaka akaja akaniambia ile kazi mimi naona ni basi.
Yeah. Shetani.
Mimi sikumwambia ni basi wala ni nini. Kwanza alijikoroga na hapa, alienda kwa Pastor Ezekiel. Sitaki nifiche hii madhabahu.
Yeah.
Alienda kwa Pastor Ezekiel, sasa akawa yeye ni huko, alienda karibu tu siku tatu. Ananiambia sasa pale ndani tumechanganya madhabahu. Nilikuja nikalia hapa mahali. Ni vile hapo ukija kila mmoja ana shughuli zake, hajui moyo wa mwenzake uko wapi.
Hivyo.
Lakini kulikuwa na mzigo mzito wenye nilikuwa sijui nitafanyaje.
Au danganyi. Yeah.
Lakini Mungu alinirahisia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina la Yesu.
Hata nakumbuka kwanza, hii kanisa ina Mungu.
Amen.
Pastor Samuel kuna wakati alihubiri hapa akasema kuna nyumba zina madhabahu mbili na unatakikana ushike madhabahu moja.
Yeah. Eh. Eh. Moja kweli.
Nilichukua jukumu nikaenda nikachukua zile vitambara yale sijui mabomu, kulikuwa na mabomu pale ndani marashi.
Ehe. Asante. Ehe.
Mimi najua Mungu wangu wa Yerusalemu. Lakini ilikuwa makazi mpaka baba alipokuwa kwa maombi hapa siku moja akasema, mwanangu mwenye imani anyoshe mkono.
Yeah.
Nilinyosha mkono na wenzangu hapa, lakini mimi nilinyosha mkono kwa ajili ya ile kazi ilikuwa imekufa.
Yes.
Nilipotoa tule mkono baba akashika. Ile ilikuwa hakuna maombi hiyo wakati, ilikuwa ni mkono tu, unapewa mkono tu, unapewa mkono, nakumbuka hiyo siku nilitoa mkono.
Eh. Ah, yeah, yeah. Nisalimie.
Kwa hivyo nikatoa mkono, naye Mungu akajidirisha tena hapo.
Hivyo. Nakumbuka.
Akajitoa tena, hata alikuwa hayuko, akaja mbio.
Yes.
Akaniambia nimepata SMS, nimeambiwa niende tena bandari. Nikasema Mungu,
Amen.
Sasa kufika pale hakukurudi nyuma tena. Sasa mambo ya ndo akapamba moto kweli.
Twende twendete.
Yaani kila kitu kawa ndio kinaenda, ukiwa na pesa hata sijui zinatoka wapi, Mungu anafanya kazi yake. Mpaka wakati wa kuwa sasa anataka kusafiri bado kama siku 3. Ile wiki yenye ilikuwa hiyo wiki inaenda kuisha, ananiambia mimi nitaenda Yerusalemu.
Aka
Nataka niende Yerusalemu. Sasa akisema vile sisi hata tunacheka. Tunasema kwani huyo pastor ni wenu nyinyi peke yake? Mbona nikisema nataka kwenda Yerusalemu nyinyi mnanicheka? Kumwambia hata hatukucheki, ni vile tunajua wewe zako ni story uendi. Kwa kweli Mungu ni mkubwa.
Unajua ukifika mahali kama
Hata hiyo siku nakumbuka nilisimama naye hapa, lakini machozi yalikuwa yananitoka kama mliliona. Sikuwa na ile imani ya kwamba alikuwa ataweza fika mahali hapa, na hata hakuwa ameniambia kwamba mimi nitaenda nikashuhudie.
nilikuona au wengine walikuonea wivu, mimi nikuone.
Safari nilikuwa naijua kweli, lakini sikuwa nimejua kwamba atakuja. Tuliingia tu pale, kufika pale stage naye huyu. Tukiingia kwa tukutuku naye ameingia.
Hata Mungu unataka muandamane ya huyu
Hata hatukuelewana kwamba atafika hapa. Sasa tukaingia sote, tukaja sote hapa, tukashuka, tukaja sote. Akamwambia, mbele ndio ulikuwa unaenda kweli? Na amesema mimi ndio naenda. Sasa tulivyokuwa tuko pale tumekaa, lakini tunakaa kama hatutoki mahali pamoja.
hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini tulikuwa na furaha, ni ile tu, yani sijui naye shetani alikuwa na shida gani. Sasa ninataka kumuuliza, siwezi muuliza, tuko pale tu.
Anaitwa Pamela kweli, usisahau jina lake.
Sasa tukakaa pale. Akasema nataka kushuhudia, akamwambia kama muone Mama Monica basi kama anataka kushuhudia. Kumbe naye atashuhudia mpaka aseme na bibi yangu mahali hapa.
Bibi huwa anafurahi akitajwa mbele za watu.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio nilikuwa namwambia kuna siku nitakuja kushuhudia, lakini kwa sasa sina la kusema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Asante Yesu.
Alisafiri vizuri, tunawasiliana vizuri.
Amen. Ako Amerika sasa.
Kwanza cha kushangaza hata tulikuwa tuko hapa, kila nikienda pale nyumbani hakuna hata siku ataniambia Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa hii hata akishika simu kitu cha kwanza ni Bwana Yesu asifiwe.
Hey! Yes.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Amen.
Namshukuru Mungu tena sana.
Kwa jina la Yesu.
Sasa nimeona ni vyema vile nilichukua bahasha na Mungu ametenda, bado nini? Si nimtolee tu shukrani huyu Mungu wangu.
Ah, asante.
Wapendwa, nimebeba bahasha ya shukrani ile yenye nilichukua.
Yeah. Yeah.
Kuna bahasha ya pasta wangu, nimembariki kama vile alivyoniombea.
Kwa jina la Yesu. Ah, hiyo naipokea hata mkikasirika.
Muombe, nataka tu muombe kitu kimoja tu baba, kuhusu yani yule shetani asikuvamie tena kwamba
Ah, sema. Ehe. Ah, hata kuja na mzungu, wewe una wasiwasi. Tutafunga hiyo milango ya kupendwa na mzungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata sio ati atapata mzungu, bali nataka yani abaki na imani moja ya Mungu peke yake.
Ni kweli.
Usiingilie shetani akaingilia kati.
Si unajua akibaki na Mungu peke yake, unajua ni wewe peke yake.
Mahali alipo kwanza hakuna mzungu, jinsi alivyonielezea.
Ni mjanja huyu. Ni mjanja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya maombi yalifanya kazi mahali alipo, vyenye ananielezea.
Yeah.
Anasema ni kazini, akija ni kulala, hafui, yani hafanyi kitu chochote, yuko haoshi nguo.
Haogi? Haoshi.
Haoshi nguo.
Ah, ni furaha. Unajua kuwa na raha sana wewe unachanganyikiwa.
Haoshi nguo, yani nguo zinafuliwa pale.
Zinaoshwa.
Yeye kazi yake ni kuoga, kulala kwa masaa.
Amerika bwana. Tena we, si kule kwingine.
Alafu mahali alipo hakuna hata Mijikenda hata mmoja, wala mtu wa Kenya hata mmoja. Sasa si ni furaha tu hiyo. Mzungu atamwambia nini?
Yaani, oh, kwa hivyo ulimwepusha asipatane na Mkenya.
Wakenya anasema alienda nao, lakini aliwachana nao hapo alipokuwa ameshuka.
Ndio vizuri.
Kila mmoja akaenda upande wake.
Ndio vizuri.
Sasa anasema hakuna hata nafasi ya kwenda kuzurura zurura.
Kabisa.
Ni kazi na kulala na kazi.
Kazi na hivyo ndo nataka.
Bwana Yesu asifiwe. Na mimi ndio nilikuwa hivyo nataka. Sasa bahasha ya pili, ya kwanza ya pasta wangu nimembariki, nataka utamke kitu tu juu yake.
Yeah. Asante. Kwa jina la Yesu.
Bahasha nyingine ya pili ya Mama Monica, yule mama mjane.
Yes. Kwa jina la Yesu. Hebu njoo mama. Kaa hapa. Angalia huku. Angalia mimi. Twende, twende. Tosha, tosha. Mwambie nakupenda sana mama, nakushukuru.
Nampenda sana mama, namshukuru.
Na wewe sema.
Nawe pia nakupenda sana mwanangu, ubarikiwe sana.
Usiwe, ngoja, ngoja. Usiwe ni upendo wa bahasha.
Tamuka kiroho.
Nampenda sana mwanangu na nawapenda nyote.
Anakupenda pia wewe. Mwambie I love you.
I love you. I love you. I love you.
Haya, tupe hiyo bahasha tukuombee. Atamuke jambo pia ya Monica. Yes. Haya, wacha tukuombee. We angalia huko. Wanahitaji maombi hawa, wengine wanakuonea wivu. Wacha tukuzunguke asubuhi. Hata sitaki niombe usikie. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta mtoto wako mbele yako. Kuna bahasha alichukua na kuna mambo mengi ulimtendea kuhusu ndoa yake, kuhusu watoto wake, kuhusu kazi yake. Kanisa hili Bwana analishukuru baba yangu. Kanisa ni wewe, wewe ndiyo kanisa. Hili ni jengo tu, madhabahu ni wewe baba yangu. Naye ulimuonekania katika hili kanisa. Naye baba yangu ametimiza kama vile moyo wake alivyo agree na Mungu wake. Na mimi na baba yangu Masia bila alivyoweka agano na wewe baba yangu, naye agano lake amelitimiza. Watu kaweze kumfungulia milango zaidi baba yangu, kaweze kumbariki zaidi. Mulinde mume wake mahali aliko, mtoe mafikiria ya kupenda mwanamke mwingine baba yangu, kila anapolala na kila anapokaa akumbuke tu mke wake. Mungu kamuzingire baba yangu na ukuta wako, macho yako kamupe upofu ya kwamba sione watu wengine, bali aone tu mke wake Baba. Bila alivyoenda aende salama na kirudi arudi salama. Kuna mambo mengine anahitaji kuja kuyafanya, akaweze kuja kuyafanya ili familia iishi na amani na iishi na mafanikio. Najua baba yangu akirudi hapa atarudi baba na usafiri, mke wake atakuwa analetwa kanisani na gari, na itakuwa ni furaha kubwa. Namuombea baraka, namuombea ulinzi, namuombea neema. Baba ukamuzingire na ukuta wa moto na ukuta wa shaba. Asante Mungu wangu, kwa maana Baba ulisema atakaye kubariki ukambariki. Basi ametubariki nasi tunambariki. Akabarikiwa na madhabahu haya, akabarikiwa na watumishi wa Mungu, akabarikiwa na washirika wenzake wanaosikia. Asante kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu uliyejaa uweza na mamlaka. Baba tumemwombea na hata kuamini. Amen. Kwani umesikia? Na mimi nimeomba sitaki msikie. Amen. Wacha sisi tukakule kuku. Wewe niwekee pale lakini usiende hapa. Amen.
Barikiwe.
Ah, ubarikiwe na wewe. Ushuhuda mzuri sana. Amen.